Wajiandae kwa kuwakemea na kuwafokea, lakini unavyowatetea unawapa kichwa. Umeelewa? Timu imepigwa adhabu ngapi? Imepigwa adhabu ngapi? Watu wanatetea nyingi. Kwa hiyo walipaswa wawatetee, wawakemee kabla. Kwa hiyo watu washazoea kuona vile vitendo vya vurugu uwanjani ni kawaida, na ndio maana wakawa na uhuru wa kumfanyia fujo hata Mangungu.
Tumeona pia Ali Shabani Kamwe amelaani kitendo ambacho Mangungu amefanyiwa pale Benjamin Mkapa, na kwa upande wa Simba tunaona ni kama barua imetoka kwa Clatous Magori, pengine wengine hawajaona ama kuwa na uzito na jambo hili.
Mimi ndio maana nakwambiaje, barua imetoka kwa mwenyekiti wa bodi, yeye ndo kaiandika,
Ndiyo kaandika Clatous Magori.
CEO hajakemea wala tujaona, si mtendaji mkuu wa timu, lakini hata yeye inatosha, kwa sababu si mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ila shida
Kwa nini akajiandika yeye Clatous Magori pengine na si uongozi wa Simba?
sasa unaelewa, lazima uchukue tatu za mezani. Magoli pale kachukua tatu za mezani, kwamba nimetoa mimi, andika hapo.
Ni sahihi Ally Kamwe pia kulaani kitendo hiki?
Ni sahihi, sio kitendo kizuri, kile kitendo sio kizuri kabisa. Na Ally Kamwe amewashtua, kwa nini huyu jamaa mumlindi? Ally Kamwe katoa yani pale kalaani kile kitendo, sio kitendo kizuri.
Sio Ally Kamwe, uongozi wa Young Africans.
Yani Yanga yote pale imelaani, lakini umemwona Ahmed Ally anasema.
Haja, ndio maana nikakuuliza.
Umemwona Ahmed Ally kasema wapi? Ahmed Ally kasema wapi kwamba kile kitendo ni kibaya? Ahmed Ally Mangungu kakabwa pale. Amesema wapi? Hata kwenye ukurasa wake amepost. Mimi labda sijamfuatilia Instagram, wewe umeona kaposti kulaani kitendo cha Mangungu kufanywa fujo?
Zaidi anawasihi mashabiki kuendelea kuwa watulivu na kuendelea kusupport timu yake.
Kile kitendo cha Mangungu, achana na washabiki kufanywa fujo, msemaji wa timu amelaani. Mbona magoli yakalaani? Ahmed Ally, hauna peji yako ya kulaani vile vitendo. Ina maana umefurahi, umeenjoy mwenyewe. Kama hujaenjoy, mbona hujapost? Msemaji wa timu, bosi wako kafanywa fujo, mbona hujalaani? Kwa nini Ahmed Ally hajaita hata press? Ahmed Ally alipaswa aite press, awakemee mashabiki waliofanya kile kitendo. Kwa nini Ahmed Ally hajaita press? Au nyewe mnaonaje? Au mimi naelewa tofauti. Watazamaji mje mniambie nyewe mnaonaje hichi kitendo cha msemaji wa timu kutokukemea ni sawa? Yeye ndo afisa habari wa klabu. Licha afisa habari wa klabu, yeye ana peji yake binafsi. Kwa nini akemee hivi vitendo kuwakanya mashabiki? Unaweza ukashikwa na fikra potofu ukasema labda na yeye ndo wale wale. Hii kwa sababu wewe msemaji mwenzako anafanywa fujo, ni bosi wako yule. Mangungu ndo Simba yule. Kwa nini Mangungu msemaji hukemei hadi Ally Kamwe anakuja kusema? Kwani Ally Kamwe ni msemaji wa Simba, si wa Yanga? Yaani viongozi wa Yanga wanakemea kile kitendo, wewe msemaji umeuziba mdomo. Kazi yako wewe nini? Unasemea nani sasa? Kama viongozi wanadhalilishwa, unakaa kimya.
Sasa ifike wakati Mangungu wajiuzuru Simba?
Ajiuzuru kisa nini? Vile kufutwa shati?
Hawamtaki mashabiki, hawamtaki, na hatujui sababu gani hawamtaki Mangungu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile zengwe alotengezewa Mangungu nisha kutengezewa mimi lile zengwe. Mimi leo hii ukimfuata shabiki wa Simba ukimuuliza Mchome, atakwambia Mchome shabiki wa Yanga yule. Zile ni zengwe zinaundwa kwenye magrupu. Watu wanakaa kwenye grupu wanatengeneza ajenda. Ile ajenda ya timu ikifungwa analaumiwa Mangungu, timu ikishinda anapewa heshima kiongozi mwingine. Ile ni ajenda ilitengenezwa kwenye magrupu. Magrupu ya Simba walitengeneza ile ajenda wakaisambaza. Na kupitia hawa machawa wakina Dr. Mo, wakina GB, wale ndio wanatengeneza ajenda, wanapusha ajenda za watu. Kazi yao wale ndio hiyo. Wale wakina mchungaji wale kazi yao ni kupushi ajenda. Wewe una hela yako, ile timu ndo kazi yake. Wewe mmenyie 200 mezani, anakupa mchongo, unampa mchongo, anakufanyia kazi yako. Wale ndo ajenda zao, wale ndo wanapusha ya mambo kwenye magrupu. Wana magrupu yao ya siri wale. Hela imetoka, imetoka, atufanye kazi. Pale hamna wafia timu, kwa wale ndo wasababisha haya mambo, wanapush ajenda kwenye magrupu. Mangungu anaonekana hafai, lakini Mangungu kwangu mimi ni kiongozi bora sana.
Huo ni tatizo lolote lile.
Kwa Mangungu mimi silioni
Kwa maana hivyo mashabiki wa Simba wanapata mkumbo wa baadhi ya watu.
kabisa mkumbo, kwa sababu Wewe angalia kwenye mkutano mkuu, serikali siliagiza, ilitoa si maoni si ushauri, na maoni ya serikali si maelekezo kwamba Simba iwe chini ya bodi ya wadhamini na pale kuna wawekezaji watatu, namuona kuna wapili na watatu nani? Hiyo moja. Mbili, wakasema mwenyekiti wa Simba Sports Club ndiye mwenyekiti wa bodi. Umemwona lini amekuwa? Si bado mikutano ikisha Mangungu anakaa pembeni. Sasa
Kitendo, tujiulize swali moja Mchome, pengine hichi kitendo cha, tunakumbuka kipindi cha nyuma rais wa heshima nani Mo Dewji alikuwa akisapoti sana Simba kwenye mechi yoyote lazima umpate Mo Dewji, lakini hivi sasa ni kama wamewatelekeza hivi.
Mo hajatelekeza. Kwani Mo ana shida gani?
Hatumuoni kwenye
Huwezi kumuona kwa sababu Mo tayari ashateua mwakilishi wake ambaye ni Clatous Magoli. Kwa kama Clatous Magoli aonekane kwenye mechi kweli Mo ana haki ya kusemwa, lakini Magoli alikuwemo kwenye ile mechi, Mangungu anafanywa fujo alikuwemo. Nimeona clip Azim Dewji anatoka hajaguswa hata ndevu. Kwa nini Mangungu anashika?
Na Mangungu akasema jamani, msipende kunionea mimi, wapo viongozi wengi zaidi.
Watu hawamuelewi. Mangungu aitishe press aongee kinachomsibu ni nini?
Ifike wakati aongee.
Aongee kwa sababu utavumilia mpaka lini? Mwisho wa siku na wewe Mangungu utakuja kuonekana na wewe labda wewe na bosi mko sehemu moja. Inawezekana Mangungu na wewe hivyo kwa sababu hauongei.
Kwa kumalizia sasa, mna michezo miwili mkononi Simba, mnaenda away Angola dhidi ya Petro Atletico. Pengine unategemea kuona wachezaji wakipambana pengine kutetea hata angalau alama zingine zilizobaki.
Unajua, ngoja nikwambie, Chidi Benz ana wimbo mmoja ashaimbaga hivi, sipigani kung'ata, sasa bora nikimbie. Yaani kung'ata ni kuliko kwenda kupigana na mtu mng'ate meno, huna uwezo wa kurusha ngumi, bora tu ukimbie. Mimi ninachowashauri tukache tu hizo mechi zilizobaki, tunaenda kufanya nini? Sikuzurura.
Msiende kucheza.
Tutume hata Simba ya vijana ikakamilishe ratiba. Tutaenda tupigwe goli 5 huko tuzalilike, kwa sababu tayari wachezaji hawana wachezaji hawana morali, hawana wanachokigombania, hawana wanachokipambania.
Na kuna wengine watakuja.
Unaenda kufanya timu ishatolewa, tafuta vijana wa under 20 ya Simba wakacheze hiyo mechi warudi. Utapeleka timu ya watu wazima watakula gongo za kutosha, tuzalilike tena. Mimi nawashauri wasiende tu. Sasa unaenda kufanya
Nafasi ya Young Africans pengine.
au kule anakwenda Yanga anaenda kupambana kwa sababu anacho anachokipigania.
Nafasi ya Young Africans upande mwingine.
Tuombe tu dua wale ndio wawakilishi wa taifa waliobaki, sio Azam, sio Singida mwenye uwezo wa kwenda robo finali.
Azam ana pointi 6.
Walio juu yake wana pointi 9. Wydad bado anaona kabisa alama 3 za kufuzu ziko kwa Azam. Yule Lipopo anaona alama 3 za kufuzu ziko kwa Azam. Sasa unasemaje? Kwa hiyo mwakilishi pekee aliyebakia kwenye taifa hili la Yanga, tumwombee kule apate sare au ashinde, akirudi hapa Zanzibar afe naye yule Jessica Bailey.
Shukran sana.
Pamoja.